Maelfu ya Waisraeli wamemiminika mtaani kushiriki katika mgomo wa kitaifa siku ya jana Jumapili, wakiunga mkono familia za mateka wanaoshikiliwa mjini Gaza, wakimtaka waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu afikie makubaliano na kundi la Hamas la kumaliza vita na kuachilia waliobaki mateka. Waandamanaji walipeperusha bendera za Israel na kubeba picha za mateka, huku filimbi, tarumbeta na ngoma zikisikika katika mikutano ya hadhara kote nchini humo. Wengine walifunga barabara na njia kuu ikiwemo ile ya kati ya Jerusalem na Tel Aviv. Leo kila kitu kitasimama ili kukumbuka thamani kuu zaidi, utakatifu wa maisha, anasema Anat Angrest, mama wa mateka Matan Angrest, mbele ya waandishi wa habari katika uwanja wa umma mjini Tel Aviv. Miongoni mwa waliokutana na familia za mateka Tel Aviv alikuwa mwigizaji maarufu wa Hollywood Gal Gadot, anayejulikana kwa jina la uigizaji kama Wonder Woman na filamu ya Fast and Furious. Kabla ya jana Jumapili, baadhi ya biashara na taasisi zilisema zingewaachia wafanyakazi kushiriki mgomo wa kitaifa ambao uliitishwa na familia za mateka. Ingawa baadhi ya biashara zilifungwa, nyingine ziliendelea kufanya kazi kwa kuwa Jumapili ni siku ya kazi nchini Israel. Polisi wa Israel walisema hadi saa 8 mchana waandamanaji 38 walikuwa wamekamatwa. Baadhi ya waandamanaji walikuwa wakifunga barabara, wakikabiliana na polisi na kuondolewa kwa nguvu. Maandamano kote nchini yalisimama kwa muda mfupi majira ya saa 10 jioni saa za huko Israel, wakati ambapo ving'ora vilisikika vya tahadhari huko mjini Tel Aviv na Jerusalem na maeneo mengine, zikionya kuhusu kombora lililokuwa linatoka Yemen. Kombora hilo liliharibiwa hewani bila madhara. Siku ya jana Jumapili, Netanyahu aliliambia baraza la mawaziri kwamba wale wanaotaka vita vikome leo bila kuishinda Hamas wanazidisha msimamo wa Hamas na kuchelewesha kuachiliwa kwa mateka wetu. Pia wanahakikisha kuwa maangamizi ya Oktoba 7 yanajirudia tena na tena. Waziri mkuu huyo anayeongoza serikali ya kihafidhina zaidi katika historia ya Israel alisema serikali yake imeazimia kutekeleza mpango wa jeshi kuchukua mji wa Gaza pamoja na maeneo ya mwisho makubwa ambayo bado hayajachukuliwa. Mpango huo haukubaliki kwa Waisraeli wengi na familia nyingi za mateka ambazo zina hofu ya kwamba mashambulizi zaidi huko Gaza yataweka maisha ya wapendwa wao ambao bado ni mateka kuwa hatarini zaidi. Kati ya mateka 50 wanaoshikiliwa na Hamas, maafisa wa Israel wanaamini kuwa ni mateka 20 pekee ambao bado wapo hai. Hakuna muda, si kwa waliofariki wala kwa waliopotea kwenye magofu ya Gaza, imesema familia ya jumuiya za mateka inayowakilisha familia nyingi za waliotekwa. Baada ya karibu miaka miwili ya vita vya huko Gaza vilivyoanza kutokana na shambulio la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, wengi wa mateka waliokwisha achiliwa hadi sasa wamepatikana kupitia mazungumzo ya kidiplomasia. Mazungumzo kuhusu usitishaji vita iliyokuwa yawezeshwa kuachiliwa kwa mateka zaidi yalivunjika mwezi Julai. Kundi la Hamas limesema litawachilia mateka waliobaki iwapo Israel itasitisha vita, huku Netanyahu akisisitiza kuwa Hamas haiwezi kubaki madarakani. Serikali ya Israel imekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka ndani na nje, hata kutoka kwa washirika wake wa karibu wa bara la Ulaya kuhusu tangazo la jeshi kwamba litachukua mji wa Gaza siku ya jana Jumapili. Hamas ilipinga mpango huo na kusema ni jinai, kwani utawalazimisha maelfu kuhama kutoka mji wao. Taarifa kutoka kwa maafisa wa afya wa Gaza zinasema zaidi ya Wapalestina 61,000 wameuawa kutokana na kampeni ya kijeshi ya Israel. Jumapili pekee watu 29 waliripotiwa kuuawa, watu 1200 waliuawa na watu 251 kutekwa nyara wakati wa shambulio la Hamas dhidi ya Israel. Tangu wakati huo zaidi ya wanajeshi 400 wa Israel wameuawa huko Gaza. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid, ambaye alihudhuria mkutano huko Tel Aviv, alionyesha kuunga mkono waandamanaji ambao wanataka vita vikome mara moja. Kitu pekee kinachoimarisha taifa ni roho ya ajabu ya wananchi wanaotoka majumbani leo kuonyesha mshikamano wa Kizayuni, aliandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Kundi la wanamgambo la Kipalestina la Hamas limesema jana kuwa mpango wa Israeli wa kuwahamisha wakazi kutoka mji wa Gaza ni wimbi jipya la mauaji ya halaiki na uhamishaji wa kulazimishwa kwa mamia ya maelfu. Hamas ilisema mipango ya Israeli ya kusambaza hema na vifaa vingine vya makazi kusini mwa Gaza ni udanganyifu wa wazi. Jeshi la Israeli lilisema linajiandaa kupeleka hema na vifaa vya msaada kuanzia jana Jumapili, kabla ya kuanza mpango wa kuwahamisha raia kutoka maeneo ya mapigano hadi kusini mwa ukanda wa Gaza kwa ajili ya usalama wao. Hamas katika taarifa yake ilisema usambazaji wa hema kwa kisingizio cha misaada ya kibinadamu Damu ni hila ya kuficha uhalifu wa kinyama ambao majeshi ya uvamizi yanajitayarisha kutekeleza. Awali mwezi huu, Israel ilitangaza mpango wake wa kuzindua operesheni mpya ya kuchukua mji wa Gaza kaskazini, mji mkubwa zaidi katika ukanda huo. Mpango huo umeibua hofu ya kimataifa kuhusu hatima ya ukanda huo uliobomolewa ambao una wakazi takribani milioni 2.2. Hii ni Msasa Media. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia Msasa Online. Usisahau kutufollow, kulike na kushare. Msasa kisasa zaidi.